Ikiwa matokeo ya kidato cha sita yameshatoka, na shule ambazo zimeonekana kufanya vizuri zaidi ni shule za serikali. Sasa leo hii hapa nataka nikuletee wanafunzi 10 wale ambao kuanzia nafasi ya 10 mpaka ya kwanza ambao wamefanya vizuri zaidi. Sasa hapa ni matokeo ya form 6 haya 2022. Sasa nitaanza na wa 10 mpaka wa kwanza. Hizi ni shule za hapa hapa nyumbani Tanzania. Sasa nitaanza na nafasi ya 10 ambapo nafasi hiyo imeshikwa na Oscar Eliakim Marambe. Huyu ni PCB kutokea Tabora Boys. Nafasi ya 9 imeshikwa na Kurwa Mbizo Elias, PCB Tabora Boys. Hawa wote Tabora wamefuatana. Kuna huyu namba 8 ni Lecho Joakim Moshi, huyu ni PCM kutokea St Mary's Mazinde Juu Tanga. Kuna huyu wa kuitwa Paulina Alphonse Mabamba, huyu ni wa saba, huyu ni PCM St Mary's Mazinde Juu Tanga. Kuna huyu namba 6 ni Jennifer Martin Chuya, PCB St Mary's Mazinde Juu Tanga. Kuna huyu yeye ameshika nafasi ya 5 ni Nora Eliaza Kidijoiti, huyu ni PCB, shule ni St Mary's Mazinde Juu Tanga. Kuna huyu nafasi ya 4 ni Minaeli Simoni Mgonja, yeye huyu yuko PCB bana, na yeye pia yuko kutoka shule hiyo ya St Mary Mazinde Juu Tanga. Kuna huyu wa tatu anaitwa Mhewa Charles Kamando, huyu ni PCB anatokea Tabora Boys. Na kuna huyu wa pili sasa anaitwa Lucy Mgashi, huyu ni PCB, shule ni St Mary Mazinde Juu Tanga. Kuna huyu wa kwanza ndo amewaongozea, huyu ni mwanadada huyu, yeye anaitwa Kathleen Alphonse Mwakasege, yeye ni PCB huyu, shule ni St Mary's Mazinde Juu Tanga. Tunaona shule ambazo zimeshika nafasi kuanzia ya 10 mpaka nafasi ya kwanza ni shule mbili hapa, ni Tabora Boys pamoja na Mazinde Juu Tanga. Bwana, tuongeze juhudi, kwani hii inaonyesha ni kiasi gani shule hizi zinajitahidi kweli kweli. Bwana, nilikuwa nataka nikuletee hiyo listi ya kuanzia nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza matokeo ya kidato cha sita mwaka 2022 Tanzania. Bwana, hii ni Msasa Media. Hakikisha basi umesubscribe ili utakapoweka habari nyingine au story nyingine huo wa kwanza kuipata. Kuna mimi KEVOHARD, tukutane tena wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi. Ciao.